Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, dabi imenoga, dabi inogile, ndivyo ambavyo wanasema wana kabumbu ama wapenzi wa masuala mazima ya kimichezo. Sasa Jangwani bwana, kumekucha. Kumekuchaje? Ni kwamba wazee mashabiki wakoleza mzuka Kariakoo Dabi. Sasa nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa, ili niende kuelezea kwa nini sasa huko kunako jangwa la Dar es Salaam Young Africans kumekucha, na ni vitu gani ambavyo vimefanya jangwa hilo kulifanya kuwa limekucha zaidi. Shamra shamra, shangwe za hapa na pale zikiendelea ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa nikuombe tu ya kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Sasa moja kwa moja ni kwamba katika makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans unaweza kusema hakuna kulala, kwani mashabiki na wanachama wa klabu hiyo wameendelea kufanya amsha amsha kama hamasa ya kuelekea Kariakoo Derby itakayochezwa Aprili 20, yani siku ya kesho Jumamosi mwaka huu 2024 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa Yanga bwana ni mwenyeji wa mchezo huo wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports. Ndio sababu ya mashabiki wa Yanga kutoka matawi mbalimbali yaliyopo jijini Dar es Salaam kukusanyika katika makao makuu ya klabu hiyo yaliyopo mtaa wa Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Lakini miongoni mwa mashabiki maarufu wa klabu hiyo anayejulikana kama Mzee wa Utopolo amesema lengo la kukusanyika klabuni hapo ni kuanza safari kwenda Kigamboni ilipo kambi ya timu hiyo. Sasa nikinukuu kile ambacho anakisema, anasema kwamba vibe letu tumelianza mapema kwa sababu mechi yetu imekabidhiwa kwa wazee wetu, ndiyo maana tutakapofika Kigamboni tutapokelewa na wazee, amesema na kuongeza, kesho tena tutakutana hapa, kisha tutaenda kumalizia Manzese ambako pia tutapokewa na wazee wa Jangwani. Sasa tukiachana hilo, tuende katika wazee wa Jangwani. Kunani kuliko ama kunani huko kunako wazee wa Jangwani? Ni kwamba mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam Shaban Uda amemtaka kila mzee wa timu hiyo aiombee kwa imani timu hiyo, timu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Nikimnukuu anasema kwamba maana ya viongozi kuikabidhi mechi kwa wazee ni utaratibu, ndiyo maana wamefanya kwa Aziz Ki, Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya. Ni namna gani wanaonyesha kuheshimu watu, wamesema na kuongeza, ikiwa hii ni Wazee Day, sisi tunasema hakuna vazi maalum kama ilivyokuwa kwa Bacca Day, walivaa msuli, Pacome Day waliweka brichi. Sisi tumewaachia watu wavae kiheshima kwa sababu wazee tuna heshima yetu. Mwisho wa kunukuu. Sasa timu hizo bwana zinakutana huku Yanga ikiwa na morali zaidi, hasa baada ya mchezo wa mzunguko wa kwanza uliopigwa pia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 5 mwaka jana, mwaka 2023, ambapo Dar es Salaam Young Africans walishinda mabao 5-1. Tukiachana jambo hilo, tuangazie kuhusiana na mwenyekiti matawi. Ni nani huyu hapa? Mwenyekiti wa matawi ya Wanajangwani mkoa wa Dar es Salaam Shaban Uda amesema kwa kuwa wazee kutoka kwenye matawi yao wanashauriana namna gani ya kuhakikisha mechi yao ya Jumamosi dhidi ya watani wao Simba wanashinda.
Nikimnukuu anasema kwamba, nisikilize, anasema tunaiheshimu Simba Sports, tunaambiana hatuwezi kwenda kwa kuizoea licha ya kuifunga mabao 5-1 mzunguko wa kwanza. Hilo halimaanishi wana timu mbaya, itakuwa mechi ya ushindani mkali, amesema na kuongeza, kitu kingine tunachokifanya, tunahamasishana siku ya mechi tujitokeze kwa wingi ili wachezaji wetu wakituona wapate morali ya kujituma na wajue tupo pamoja nao, amesema. Kama mwenyekiti kwa sasa anatembea kwenye matawi mbalimbali kuona kinachoendelea kuhusiana na mchezo huo. Hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao sasa hivi amshaamsha ni za kutosha. Wanaanzia pale ambapo katika wanasema makao yao makuu pale Kariakoo katika jiji hili la Dar es Salaam, ambapo ndipo timu hizi mbili Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans ndipo ambapo zinakaa. Sasa Yanga bado wanaendelea na vibe, ambapo amshaamsha zinaendelea, shangwe na vigelegele zinaendelea, huku mashabiki wakikutana katika makao hayo makuu na kuhamasishana kujiunga kwa ajili ya kwenda kule kambini Avic Town Kigamboni kwenda kuangalia kile kinachoendelea kabla ya kuingia katika mchezo huo siku ya kesho ya tarehe 20 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2024, ambapo Yanga bwana itakuwa wenyeji ikiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa taifa la Tanzania 255, ambapo ndipo mbungi hiyo itakwenda kupigwa. Dabi hiyo yenye ubora nafasi ya 5 kama si ya 3 hapa barani Afrika, basi inakwenda kurindima siku hiyo. Wanakwambia siku hiyo kila kitu kitakuwa kimetulia kimya, kila mtu atakuwa macho yake ni kwenye dabi hiyo ya Yanga dhidi ya Simba Sports, ambapo itapigwa kuanzia majira ya saa 11 za jioni, ambapo ndipo vigogo hao ama wachezaji hao ama timu hizo mbili zitakwenda kuingia uwanjani kwa ajili ya kuumana, kwa ajili ya kuonyeshana ubabe, kwa ajili ya kuonyeshana ya kwamba wana uwezo gani. Je, kila ambacho kimetokea katika mashindano ya robo finali klabu bingwa Afrika, nani ambaye alionewa na nani ambaye alipaswa kwenda? Huku Yanga wao wakidhani kwamba ama wakisema kwamba wameonewa na Simba wao ilitolewa bila kulalamika kwa namna yoyote ile. Sasa siku ya kesho ndipo nyasi za Benjamin Mkapa zitasema tu kwamba ile Novemba 5 mwaka jana 2023 ilikuwaje na ni kitu gani ambacho kimetokea kwa Simba. Sasa siku ya kesho April 20 mwaka huu 2024, nyasi za Benjamin William Mkapa zitakwenda kuongea ni kwa nini timu ya Simba Sports Novemba 5 mwaka jana ilipigwa goli 5-1. Langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Endelea kufuatilia kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.